Seme uliingia kwenye siku zako tarehe ngapi jamani? Tuanze sasa.
Tarehe 1.
Tarehe 1.
1.
He, tuendelee.
Tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5.
Tarehe 4, tarehe 5.
Tarehe 5 kamaliza.
Umemaliza, si ndio? Tunaenda na huyu mtu au mnaonaje? Twende na huyu mtu aliyetupa miezi 4 mpaka tarehe 5, si ndio? Tarehe yake ya hatari inaanza tarehe ngapi hapo? Siku ya ngapi? Tarehe ngapi? Siku ya 10. Ni wapi hapo? Jamani, si hapa. Siku za hatari hizi. Kwa hiyo kuanzia hapa sasa 6 mpaka hapa sio siku ya hatari kwake. Tuko pamoja? Ni siku salama. Baada ya hapo hizi siku hizi ni siku za hatari kuanzia hapa mpaka hapa. Alafu baada ya hapa hizi siku zote hizi ni siku ambazo ni nini? Ni salama. Nirudie tena?
Rudia tena.
Narudia tena. Mmeniambia huyu mtu wetu alianza kuingia siku zake tarehe 1, si ndio? Akaja tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5. Akawa amefanyaje? Amemaliza. Lakini huyu mtu wetu tulipompigia tumeona dalili za hatari kwake ni kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe ngapi? 20 hapo. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kama ni hivyo ina maana kuanzia siku ya 6, siku ya 8, siku ya 9, hizi ni siku ambazo ni salama. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo kuanzia siku ya 10 mpaka ya 20 hapa ndo kuna siku ya nini? Ya hatari. Tuko pamoja eh? Hapo tunaelewana eh? Sasa nyie msije mkaniletea haya siku ya 14 mpaka 15 kwamba mpaka 10 hii 13 mpaka 14. Najua hizi ndio siku za kubeba mimba. Lakini kuna siku 5 huku na kuna 5 hizi zingine mbele. Ndio maana nawaambia hicho kitu. Baada ya hapo hii 21 mpaka 30 kwake huyu ni siku ambazo sio za nini? Sio za hatari. Karibu.
Yaani mi nauliza hivi, unaona kuna mwingine anaweza kufanya tendo la ndoa kwenye siku hiyo, yaani hiyo tarehe 9 ambayo siku yake ya. Kama endapo kama akifanya mapenzi hapo sasa anaweza akapata ujauzito.
Hii tarehe 9.
Eh.
Unajua siku ya kubeba mimba iko hapa. Kama mnafahamu. Tunasema tarehe hii na hii mtoto wa kike. Tuko pamoja. 13 mpaka 14 mtoto wa kiume, nimewaingizia vitu vingine. Hapa akifanya hapa anaweza akapata ujauzito kwa sababu siku mbegu zitakaa ndani siku ngapi? Siku 5, si ndio? Lakini tunapokuja kwenye uhalisia unajikuta sio kivile. Kwa sababu sisi wote tunazitumia kalenda, si ndio? Huwa sana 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 unajikuta wengi tunatumia kalenda lakini tunatumia na ute. Si ndio dada? Lakini tunapokuja sasa kwenye hiyo yenyewe unayoisema, kweli ukifanya hapa mbegu kama zitakaa za mwanaume ni kweli unabeba. Unabeba kweli. Na ndio maana kila kitu kina mazuri na kina mapungufu yake. Kwa hiyo kwa sababu yule ni mwenza wako, mko naye, mnaweza mwenyewe wenyewe mkafanyaje? Mkajipanga. Lakini njia ya asili ukiitumia vizuri ni nzuri, na usipoitumia vizuri kamilifu, kila kitu kina mauzi, lakini mauzi ya hapa sio mengi kama njia zile za kisasa. Najikuta mama amekuwa na kitanda. Alafu huwa mnatuuliza sisi tunatumia njia gani? Njia hizi hizi za kisasa, lakini inahitaji ushirikiano, si ndio? Inahitaji nini? Ushirikiano. Bado nawasumbua, imeeleweka? Au mnataka tuwe tunaacha hii siku 5, tunaacha hii ya 11 mpaka ya 15? Si ndio mmeizoea hiyo? Nimeongezea siku nyingi eh? Yule ni mwenza wako, uko naye tu, haendi popote. Ile ukibeba mimba umpe haki yake, ukijifungua mpatie haki yake, lakini hapa tumia hiyo kalenda.